Mkataba huo umesainiwa leo Februari 13 ikiwa na malengo mapana ya kusaidia upatikanaji wa data kuhusu watumiaji wa intaneti nchini katika makundi tofauti kama ya kibiashara, kijinsia na aina ya matumizi hayo ya intaneti. Kwa mujibu wa TCRA, kwa mwaka 2021 Tanzania ilikuwa na takriban watumiaji wa intaneti milioni 30, ikiwa ni sawa na asilimia 50 ya Watanzania wote.
Utumiaji wa internet, sisi tumeshajiwekea kabisa target ambayo tunasema mpaka 2025 asilimia 80 wawe wana access ya internet kwa kutumia simu janja za mkononi. Sasa ili watu waweze kutumia internet, tunafahamu kabisa inatakiwa simu janja zipungue bei ili watu wengi waweze kutumia, kwa sababu swala la kupata mawasiliano kwa kutumia mitandao ya simu tu peke yake, nikimaanisha kwamba tukiangalia ile mitandao ya 2G tulishafika asilimia 90 nao. Lakini sasa ili watu waweze kupata internet, inabidi sio tu internet peke yake ifanyiwe kazi, inatakiwa na vile vile vifaa viwe vina bei ambayo ni bei inawezesha watu kuweza kutumia, kuwa navyo na kuweza kuvitumia vizuri. Sasa hii study ndio itatuonyesha sasa kitu gani kifanyike. Kwa mfano wote tunafahamu nchi zilizoendelea watu wengi hawanunuagi simu, ila wanakopeshwa. Sasa huko tunapoenda, kutokana na huu utafiti inaweza kaonyesha kwamba hicho ndio kinachotakiwa kifanyike ili watu wengi waweze kupata simu janja, ili waweze kupata internet.
Kwa upande wa UNESCO kupitia Michel Toto ambaye ni mwakilishi wa msimamizi wa UNESCO Tanzania, amesema wazo la kusaidia utafiti huo limechagizwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alivyotembelea makao makuu ya UNESCO na Neema Lugangira ambaye ni mbunge wa viti maalum.
To Her Excellency President Samia Suluhu Hassan's call for UNESCO to continue its dedicated support to building knowledge society in Tanzania. The President, I remember, this
Huu mradi umetegemea zaidi wito wa Rais Dr.
request from the President was made during a visit to UNESCO headquarters last year.
Samia Suluhu Hassan ambaye aliomba UNESCO iendelee kuunga mkono utoaji wa elimu na maarifa nchini Tanzania.
Last year, it was around the 14th February 2022.
Nakumbuka kwamba ombi hili la rais lilitolewa alipotembelea UNESCO mwaka jana kwenye mwezi wa pili jijini Paris, Ufaransa, ambako nilikuwa mkuu wa itifaki na mimi ndiye niliyempokea rais na kusikiliza maombi yake, ndio maana niko hapa leo.
I was in Paris on that time. I was the chief of protocol, so I was the one who welcomed the president there, and I also listened the request from the president.
Huu mradi unategemea zaidi jitihada za watu binafsi kama Neema ambaye anapigania usalama wa data na matumizi ya intaneti kwa wote.
That's why I'm here today. This project builds on the result of advocacy initiative by Tanzanian champions such as Honorable Neema Lugangira here today. Thank you for being here and thank you for your support to ensure that the digital space in Tanzania is safe and inclusive for all.
Aidha, akijibu maswali, Daktari Nkundwe Mwasaga amesema Tanzania kama ilivyo nchi nyingine bado ipo katika mchakato wa kuwa na satelaiti yake.
Katika mambo ya satellite wanaangalia swala la uhuru wa kupata access ya kwenye anga za juu. Kwa hiyo sasa hivi nchi nyingi duniani zinaangalia kuwa na satellite zao, na sisi hatujakuwa nyuma katika hilo. Tunaangalia hicho, na huko mbeleni tutakuwa na satellite yetu au zetu itakuwa nyingi.
John Maganga, Mlimani TV.